Hujambo na karibu Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Tuko Swahili series na tunataka tuangalie fonimu, na tunasema kwamba fonimu za lugha hutokea katika miundo mitatu. Muundo wa kwanza huitwa sahili. Hizi ni sauti nyepesi au sauti inayoweza kujisimamia. Kwa mfano katika neno duka tunapata kwamba kuna sauti kama da, u inajisimamia, k inajisimamia, kisha kuna a ambayo inajisimamia pia. Angalia neno kama mama, ma, m inajisimamia yenyewe, a kama irabu inajisimamia yenyewe, m kama nazali inajisimamia yenyewe na kadhalika. Kisha tuna fonimu changamano. Hizi ni sauti mbili zinazoungana na zinatamkwa kwa sauti moja. Kwa mfano kuna th ambayo imeundwa kwa t. Kwa mfano neno Ruth, Ruth langu, unapata kwamba kuna th ambayo imeundwa na ta na h. Pia kuna dha. Unapata kwamba kuna zingine kama sha. Na mifano katika neno ni kama vile dhahabu, thamani. Vile vile kuna sauti changamano zinazoundwa kutokana na tuseme no, kundi tenzi, samahani, konsonanti na konsonanti nyingine. Kwa mfano na na da una ndi. Kwa mfano katika neno ndizi. Tunaweza pata n na ja zikiungana kuunda nj. Kwa mfano neno njugu. N imeundwa kutokana na n na ga. Kwa mfano ngao. Unaweza pata neno kama nzi ambalo kuna ile sauti changamano n na z. Katika neno nta, nta yani earwax imeundwa na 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 ta. Ukiangalia neno kama mbuzi, mba imeundwa kwa ma na ba. Hivyo kwa neno kama mbaya, unaona mba imeundwa na ma na ba. Aina ya tatu ya sauti ni sauti za wakaa. Hizi ni sauti moja ambayo inatamkwa kwa sauti ndefu, it's prolonged. Zinaweza jitokeza kama irabu ndefu au konsonanti ndefu. Ni wapi zinaweza kujitokeza kama irabu ndefu? Kwa mfano neno ta, unapoandika ile ta unaandika konsonanti ta, kisha unaandika irabu a, alafu kuonyesha kwamba imerefushwa unatumia koloni mwishoni. Pa unafanya vile vile. Juu, ko. Pia kuna konsonanti ndefu, kwa mfano mbwa, nne, ng'ombe, ncha, nje, nchi. Unasikia ni kama kulikuwa na kurefushwa. Sauti hizi zinabainika kupitia sifa za kifonetiki ambazo huweza kuzibainisha.